Tunaishi katika ulimwengu ambapo habari mbaya zinaenea kwa kasi sana. Watu wanazungumza vitu ambavyo hawana uhakika navyo, na wakati mwingine vitu vinaacha madhara makubwa sana katika mioyo ya watu, na hakuna nafasi ya kuweza kuyarekebisha yale yaliyosemwa, na watu wanachukulia tu kawaida. Kwa hiyo tunasema lazima upime kama kile unachotaka kuzungumza ni kitu cha kweli. Kwa nini? Kwa sababu sio kila kilichosambaa ni kitu cha ukweli. Uongo pia unaweza ukawa umesambaa. Kuna watu wengine wanasema, mimi nilifikiri ni kweli. Unamuuliza kwa nini? Anasema naona kila mtu alikuwa anasema. Hapana, sio kila mtu akisema maana yake ni kweli. Inawezekana kabisa ikawa sio kitu cha ukweli. Kwa kabla hujasema, hebu jiridhishe. Kuna habari unataka kuiandika kwenye mtandao, kuna habari unataka kutuma message kwa mtu, kuna habari unataka kuisema ofisini, kuna habari unataka kumwambia mpenzi wako, kuna habari unataka kuambia rafiki zako. Swali la kwanza, jiulize, ni kweli? Kitu kusambaa haitoshi kukifanya kitu hicho kuwa ni cha kweli. Kwa lazima ujiulize, ni kweli? Kwa hiyo tunasema tumia muda kidogo, jaribu kutafakari, jaribu kujiuliza. Lakini pia kingine ni kwamba lazima ugundue kuna vitu ambavyo ukivisambaza vitaacha madhara makubwa sana, vitaacha madhara makubwa kwa watu. Kuna watu ambao wamesababisha madhara makubwa kwa watoto, wamesababisha madhara makubwa kwa watu kwa sababu tu ya kitu walichokisema. Kuna watu ambao wamechukua hata maamuzi ya kujinyonga, wamechukua maamuzi ya kunywa sumu, wengine wamechukua maamuzi magumu kwenye maisha yao kwa sababu kuna neno mtu aliliongea ambalo halikuwa kweli. Kumbuka, unapoongea neno ambalo si la kweli litaaminiwa kwa haraka. Utakapokuja kuambia watu kwamba halikuwa la kweli, watu hawatakuamini. Siku zote watu wanaamini sana lile neno la kwanza wanalolisikia. Hata ukija kulikanusha, kuna watu wataamini. Kwa hiyo unaposambaza, pengine ni kitu fulani ukisambaza cha mtu fulani au neno fulani au sifa fulani, ni vizuri uchukue muda kufikiria. Na swali muhimu la kujiuliza, je, ingekuwa ni wewe watu wanasema kuhusu wewe jambo hilo, ungefurahi kweli watu wakizungumza habari zako ambazo sio za ukweli na wametunga tu? Lakini kitu kingine cha muhimu sana unatakiwa ujue ni kwamba unapopima kujua jambo hili la kweli au sio la kweli, tunasema ni bora usiseme kitu ambacho hauna uhakika nacho kuliko kusema kitu ambacho hauna uhakika nacho. Narudia tena, ni bora uache kusema kitu kwa sababu hauna uhakika nacho kuliko kukisambaza na kukisema wakati hauna uhakika nacho.